Nawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunashukuru Mungu kwa kutujalia neema ili tuweze kuwa na nafasi njema ya kuwa na kipindi kama hiki, na tunaingia katika kipindi cha unabii wa Biblia. Ni kipindi cha unabii wa Biblia, na nitakuwa nafundisha unabii wa Biblia mara mbili. Nitakuwa na series mbili za unabii wa Biblia, masaa haya mpaka saa 10, alafu hatimaye kuanzia saa 12 pia tutarudi kwa ajili ya unabii pia wa Biblia. Kwa hivyo yale ambayo nitafundisha saa hii si yale ambayo nitafundisha jioni. Kuna yale ambayo specifically nitakuwa nalenga sana kuhusu sisi, na kuna yale ambayo nitataka sana hata watu wa nje wafaidike zaidi, si ndio? Kwa hivyo mniruhusu, kipindi cha masaa haya tutaangalia kwa undani mambo ambayo yanatuhusu sisi, na tutaangalia sana jinsi tunaweza kufaidika kipindi cha mwisho duniani na kuelewa kipindi cha mwisho duniani. Lakini kile kipindi kingine hata ingawa kitatusaidia pia, lakini kitasaidia watu wa nje pia. Kwa hivyo mniruhusu iwe hivyo. Na naomba tufungue Biblia kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 11. Kila mtu fungua Biblia yako kabla tujaomba ili tuweze kuendelea na fundisho la leo. Naomba ufungue kitabu cha Mathayo 18 na mstari wake wa 11. Hiyo hata usiandike, haina haja ya kuandika sana. Sijaanza kufundisha. Nataka ufungue tu Biblia yako tu. Hiyo ndio kitu nimekuambia. Fungua Biblia yako. Kila mtu fungua Biblia yako 18:11 Mathayo. Ukifika niambie umefika. Mami natarajia kuwa umemaliza kufungua. Mathayo 18:11. Ngapo umefika kwa ishara ya mkono. Kama umefika inua mkono. Nangojea mpaka ufungue Biblia yako Mathayo 18:11. Wangapi wamefika? Asante, nashukuru kwa ajili ya kufika. Sasa wangapi wako na Biblia ya Kiingereza? Inua mkono kama uko nayo. Sasa kama uko na Biblia ya Kiingereza na umefika Mathayo 18:11, naomba tusome pamoja. For the Son of Man is come to save that which was lost. Biblia yako inasema hivi. Alafu tulia kwanza, msomaji wa Kiswahili. Nazungumzia wale wa Biblia ya Kiingereza. Wangapi wameona fungu hilo katika Biblia zao? Inua mkono kama umeiona. Wangapi wanasema mimi sijaona? Inua mkono. Nasema mimi sijaona. Siinue mkono vizuri. Ati wale ambao wameona hilo fungu liko, imesema for the Son of Man is come to save that which was lost. Sasa hilo fungu likiondolewa, kazi Yesu aliyokuja kufanya haitajulikana. Si ndio? Kwa hiyo unaona
Mwalimu, kidogo before uendelee, my Bible haina hiyo verse.
Kwa hiyo basi si wewe peke yako, hata huyu ana na wengine huko. So kuna kusudi la kutoa hiyo andiko. Si basi wewe utafute Biblia, maana katika kipindi hiki cha unabii naomba nikwambie kwamba kama una Biblia ina mafungu yote, utachanganyikiwa na mafungu mengine ambayo tutatoa. Utachanganyikiwa. Utashangaa, hao huyu anasoma Biblia gani? Utashangaa. Sasa wangapi wako na Biblia ya Kiswahili? Sasa wale walio na Biblia ya Kiswahili naomba tusome pamoja. Biblia ya Kiswahili inasema, kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Sasa kazi Yesu aliyokuja kufanya ni kuja kuokoa kile kilichopotea. Andiko hilo likiondolewa, basi kazi ya Yesu inaondolewa katika Biblia. Si umeona hivyo? Sasa jamani, nenda utafute Biblia vizuri. Sijakwambia ili utupe. Ni vizuri pia kuwa na versions nyingi za Biblia za kusaidia kuelewa mambo mengine. Lakini ukitaka kujifundisha doctrine, mafundisho ya Biblia, ili upate kuelewa mafundisho ya Biblia na usije ukachanganyikiwa, unahitaji kuwa na Biblia nzuri ambayo iko na mafungu yote. Kwa hivyo si kila Biblia ukiona ukafikiria ni Biblia sawa. Na kama unataka kuthibitisha hiyo Biblia yako kama iko sawa, kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu, jambo lithibitike. Unaweza kunifahamu na kitabu kile cha Matendo ya Mitume 8:37. Unaweza angalia andiko hiyo pia kwa wakati wako. Hiyo utaangalia kwa wakati wako. Matendo ya Mitume 8:37 Utaandika uangalie kwa wakati wako. Sasa masaa haya naomba niwaambie kwamba Bwana ni mwema. Na ukifungua kitabu cha Zaburi 145 na mstari wake wa 9, naomba tu kuwasalimu na andiko hilo, na nitakuwa na wasalimu na hilo andiko. Zaburi 140 na ngapi? Na 5, mstari wa ngapi? Wa 9. Umenishika eh? Ni salamu tu, alafu sasa tuingie katika fundisho la leo. Fundisho la leo tunaangalia jinsi ya kutafsiri unabii wa Biblia, jinsi ya kuelewa unabii wa Biblia na kusudi la unabii wa Biblia ni nini. Mambo mawili ambayo tunaangalia. Ya kwanza ni jinsi ya kuelewa unabii wa Biblia. La pili ni kusudi la unabii wa Biblia ni nini? The purpose of prophecy, of Bible prophecy. Ya kwanza ni how to understand the Bible prophecy. Ya pili, the purpose of Bible prophecy. Simenishika? Sasa kabla tujaanza, umefungua andiko hiyo Zaburi 145 mstari wa 9. Wale walio na Biblia ya Kiingereza inasema, tumefika 145 verse 9, the book of Psalms. Na naomba nikisema sehemu ya kwanza na unamalizia sehemu ya pili. Umeiona hiyo sehemu ya pili? Umejiandaa kusoma? Sasa naomba kila mtu asome kwa nguvu, kama kuna Biblia hiyo ya Kiingereza ambayo inasema kile inasoma. Inasema, the Lord is good to all,
And his tender mercies are over all his works.
and his tender mercies are over his works. Kwa hivyo Kiswahili inasema Bwana ni mwema kwa watu wote. Malizia, na rehema zake zi juu ya kazi zake zote. Je, wewe kazi ya Bwana? Haleluya. Je, wewe ni kazi ya Bwana? Wewe ni kazi ya Bwana. Kwa hiyo rehema za Bwana ni kwa kazi zake zote. Na maandiko yamesema Bwana ni mwema kwa watu wote, si kwa Waadventista wa watu peke yao. Bwana ni mwema kwa watu wote. The Lord is good to all. Na rehema zake ni juu ya kazi zake zote. Kwa nini niseme Bwana ni mwema kwa watu wote? Ukisoma kitabu cha Mathayo 5 na ukiangalia mstari wake wa 44 hadi 45. Sasa msomaji, naomba ushike kipaza sauti. Kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 44 na 45 inasema,
Kitabu ni cha Mathayo
44 mpaka 45.
5:44 45 inasema hivi: lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu,
Naiseme nini? Yesu akasema wapendeni adui zenu
waombeni wanaowaudhi,
na tuombee wanaotuudhi,
ili wapate kuwa wana wa Baba yenu, wapate kuwa wana wa Baba yenu
ndiyo, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
aliye mbinguni.
Endelea.
Maana yeye awaagiza juu yake,
Maana
yeye huagizia jua lake la wokovu na mwema.
sasa naomba nisaidiwe hapa, usijali. Sasa wewe andika, nataka uandike hayo mafungu. Ubarikiwe. Samahani sana, huwa naenda haraka eh. Asante, mtanikubali. Haya, soma andiko
Mathayo 5 aya yake ya 44.
mpaka 45. Naam, 5:44. Lakini mimi,
Lakini mimi nawaambia,
Yesu akasema, lakini mimi nawaambia.
wapendeni adui zenu,
Yesu anataka tupende adui zetu
waombeeni wanaowaudhi,
na tuombee wale ambao wanatuudhi sisi,
ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
ili tupate kuwa wana wa Baba yetu Jua lake waovu na wema.
na wema,
Kwa hiyo ina maana ya kwamba Bwana ni mwema kwa watu wote, anawaangazia jua lake watu waovu na hata wema.
Wema, Huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
Endelea. Unaona? Kwa hiyo hii ina maana ya kwamba Bwana ni mwema kwa watu wote. Sio andiko linathibitisha hivyo? Kwa hiyo Bwana ni mwema kwa watu wote. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 na mstari wake wa 3 mpaka wa 4 inatuonyesha kwamba kusudi la Mungu ni kuokoa wanadamu wote. Wanadamu ndio watakataa wema wa Mungu na wanadamu ndio watakaokataa rehema za Mungu kuwaokoa wao. Lakini kusudi lake Mungu, maandiko yanasema Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 3 mpaka wa 4,
Hili ni nzuri la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, hutaka watu wote waokolewe,
nalo ambaye hata wale wako kule kwa soko. Mungu angependa watu wote waokolewe
na kupata kujua yaliyo kweli.
Unaona? Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni kwamba watu wote wakaokolewe. Sasa basi, kabla sijaanza fundisho, swali nataka kuuliza, wangapi wamealika majirani na marafiki? Anasema leo nimealika rafiki ama jirani ahudhurie makambi. Yuko? Hapo? Wako ile church nyingine. Ubarikiwe. Unaitwa nani? Wewe unaitwa Wambui. Bwana akubariki Wambui. Nani mwingine amealika?
Kuja.
Nani mwingine amealika mtu aje kwa makambi? Tubarikiwe pamoja naye.
Nimealika hata leo na nikamwendea akaniambia imekuja haraka sana.
Sawa, ubarikiwe. Sasa next time unamwalika mapema. Si mlipanga mapema?
Ile tulitengeneza haraka haraka.
Ah, sawa, ubarikiwe. Nani mwingine alialika? Sawa, hakuna. Haya. Ni nani hapa ambaye si msabato lakini ameamua ni vema ahudhurie tubarikiwe pamoja naye? Nione kwa ishara mkono. Hakuna. So tafadhali tualike rafiki na majirani wakuje tukule chakula cha kiroho pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana ni mwema kwa watu na rehema zake ni kwa kazi zake zote. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako ambazo umetujalia. Kusudi lako ni kwamba kipindi cha mwisho duniani mwanadamu akapata kuokolewa. Hivyo masaa yanakusihi kwa unyenyekevu mkubwa ukanene pamoja nasi tunapoangalia jinsi ya kuelewa unabii wa Biblia na kuangalia kusudi la unabii wa Biblia. Uweze kuwa pamoja nasi, ukanitumie kama chombo chako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa watumishi wako wote ambao umekuwa ukiwatumia, na naamini ya kwamba utaendelea kututumia kwa makambi haya, ukitubariki wote kwa pamoja, ukitusaidia kufanya uisho na matengenezo katika maisha yetu, na ili tuandalike kwa ajili ya ufalme wako. Asante kwa kila jambo, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Sasa unabii wa Biblia ukiangalia, tunaanza kuangalia jinsi ya kutafsiri unabii wa Biblia. Maana ukiangalia katika kitabu ni kile cha Petro wa pili 1 na mstari wake wa 20, maandiko yanasema hivi. Petro ni wa pili 1 na mstari wa 20. Msomaji,
Biblia Takatifu inasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko,
na iseme, ndiyo, hakuna unabii katika maandiko
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Endelea.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Ndiyo, Asante. Mami, natumai umesikia hiyo andiko. Hebu fungua Biblia yako. Na mtu fungue Biblia yako. Tumesoma kitabu gani? Petro wa pili 1 mstari wa 20. Tusimame kidogo. Tusimame kidogo. Tusimame kidogo. Petro wa pili 1 mstari wake. Sasa Petro wa pili 1 na mstari wa 20, maandiko anasema mkijua neno hili ya kwamba katika unabii wa maandiko hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama pendavyo mtu fulani tu. Kwa nini? Malizia andiko.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Endelea. Asante. Kwa hiyo manabii walizungumza yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama tunataka kuelewa unabii wa Biblia, tunahitaji kuhusisha Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa nini? Unabii wa Biblia. Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kuelewa, maana yeye ndiye aliyeelekeza manabii kuandika. Tuko pamoja? Na ukiangalia katika kitabu cha Amosi 3:7, maandiko yanasema Mungu hawezi kubali kufanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Yake.
Kwa hiyo ina maana ya kwamba Mungu ako tayari kufunulia watumishi wake manabii siri zake. Ako tayari kufunulia watu wake siri zake, lakini kupitia kwa kina nani? Kwa manabii. Tuko pamoja? Sasa manabii Mungu anazungumza nao kwa njia gani? Nipe kitabu cha Hosea 12 mstari wa 13. Tunataka tuangalie jinsi gani tunaweza kuelewa unabii wa Biblia. Na ili tutakapoingia kuangalia unabii wa Biblia, hatutachanganyikiwa wakati tutakuwa tunasoma mafungu kuelewa unabii wa Biblia. Haya. Hosea 12 mstari wa 10 nasema,
Tena nimenena na hao manabii,
Mungu amesema nimenena nao manabii,
nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Endelea. Kwa hiyo Mungu anatumia mifano katika unabii wa Biblia. Manabii, Mungu anapozungumza na manabii, mara mingi amezungumza kwa njia nini? Ya mifano. Kulingana na hiyo andiko. Si umeona hivyo? Nipe kitabu cha Hesabu. Na amesema analeta maono kwa manabii. Nipe kitabu cha Hesabu Numbers 12, nipe mstari wa 6 kama sijakosea. Hesabu 12 mstari wa 6. Kwa hivyo Mungu anapozungumza kupitia kwa manabii wake anatumia mifano, mara mingi anatumia mifano. Maandiko yanasema nini?
Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Nini? Ndiyo.
Akiwapo nabii kati yenu,
Mungu akasema akiwapo nabii kati yenu,
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono,
Mungu anasema kwanza atatumia maono,
nitasema naye katika ndoto.
na anasema atasema naye katika ndoto. Kwa hiyo kwanza Bwana anapozungumza kupitia kwa manabii anatumia maono na ndoto. Kwa namba 2 tumeambiwa kwamba katika hayo maono na hizo ndoto analeta mifano. Sasa hiyo mifano lazima tuangalie katika Biblia, tutaielewa kwa njia gani hiyo mifano. Sasa ili tuelewe hii mifano, nipatie kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza, ukiangalia 1 na ukiangalia mstari wake, Wakorintho wa kwanza ukiangalia 1, nipe mstari wake ni wa 11. 2:11 ndio nzuri. 2:11.
Korintho wa kwanza 2:11, Biblia inasema hivi:
Asante, barikiwa.
Maana ni nani katika binadamu?
Anzia 10.
10 nazidi kusema hivi: Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Ndiyo. Asante. Badilisha, maana umeandika 11, samahani, andika 10. Maandiko yanasema, malizia andiko.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Maandiko yanasema Mungu anatufunulia sisi kwa Roho.
Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Ndiyo. Asante. Kwa hiyo Mungu Roho Mtakatifu ndiye anachunguza mambo yote, hata mafumbo ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo hili tuelewe mafumbo ya Mungu ya unabii wa Biblia. Nani anatuongoza kuyaelewa?
Roho
Ni Roho Mtakatifu. Kwa njia gani? 2:13 hapo. Hiyo kitabu tu.
2:13 inazidi na kusema,
Wakorintho wa kwanza 2:13 nasema,
nayo twayanena si Kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu,
nayo twayanena Kwa hivyo hayafundishwi kwa hekima ya kibinadamu,
bali yanayofundishwa na Roho.
Kwa hivyo nani anatusaidia kutufundisha? Ni Roho.
Ni Roho.
Endelea kusoma.
Tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Asante. Kwa hivyo Mungu anataka tutafsiri mambo ya rohoni, hata mifano ambayo Mungu amepeana katika neno lake, tukitumia maneno ya nini?
Ya roho.
Ya rohoni. Kwa hivyo kile ambacho kinaweza kutusaidia ni kutumia maneno ya rohoni ili tutafsiri mambo ya rohoni, hata mafumbo yaliyo katika Biblia. Kwa hivyo ni lazima unaposoma Biblia na unataka kuelewa unabii wa Biblia, unahitaji uombe Roho Mtakatifu akusaidie katika kazi hiyo ya kuelewa unabii wa Biblia. Pasipo hivyo utaelewa. Hata saa hii vile tunafundishana, tunahitaji saa hii unaomba kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu akusaidie kuelewa. Tuko pamoja? Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye anaye uwezo, aliye na uwezo wa kusaidia kuelewa unabii wa Biblia. Na ndio maana Yesu katika kitabu cha Yohana 14:26 akatuambia kwamba huyo msaidizi, huyo Roho wa kweli atakapokuja atawafundisha na waongoze na watie kwenye kweli yote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayetufundisha ili tupate kuelewa unabii wa nini? Wa Biblia. Na tumeambiwa lazima tutumie maneno ya rohoni kufasiri mambo ya rohoni, lakini kwa njia gani? Ukiangalia kitabu cha Isaya 28 na mstari wake wa 10, Isaya 28 na ukiangalia mstari wake wa 10, angalia andiko hilo. Maandiko yanasema tunahitaji kutafsiri maandiko kwa njia hii. Soma andiko.
Kwa maana ni amri juu ya amri,
Tena maandiko yametuambia neno la Mungu linafaa kuwa ni amri juu ya nini? Ya amri.
amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Endelea. Endelea. Soma. Ndio. Na asante. Kwa hivyo ili tuelewe maandiko, tunahitaji kutafsiri maandiko. Tunasoma amri juu ya nini? Ya amri, kanuni juu ya nini?
Amri,
Ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
kanuni.
Kwa hivyo tunaleta maandiko pamoja ili tupate kuyaelewa, huku kidogo na huku kidogo. Tuko pamoja? Naam. Unaweza thibitisha na 28 mstari wa 13 pia inasema hivyo, inasema ya kwamba neno la Mungu litakuwa kwao amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Lakini kwa wale ambao wataelewa, itawafanya warudi nyuma na kuanguka na kutekwa, kulingana na hiyo andiko. Kwa hivyo inafaa ieleweke hivyo maandiko, na hiyo ni principle number 1, kwamba tunafaa kutegemea Roho Mtakatifu atuelekeze katika maandiko kuelewa mafumbo yaliyo katika Biblia. Tuko pamoja? Na Roho anapotuelekeza anataka tukomee maandiko fungu huku na lingine huku, tulete maandiko pamoja tupate kuelewa fundisho. Kwa mfano, naomba nipeane mfano. Wakati unazungumzia ubatizo, lazima uchukue mafungu yote yanayozungumzia ubatizo katika Biblia ili ujenge mada ya ubatizo, si ndio? Hivyo ndivyo tunaelewa Biblia. Sasa la pili, narudi tena kwa Amosi 3:7 ilituambia hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri. Kwa hiyo ina maana ya kwamba Mungu hawezi kubali jambo lolote lifanyike kabla hajafunulia watu wake, si ni kweli? Sasa tumeona jinsi gani anawafunulia, lakini tena hebu angalia vile Yesu anafanya anapofunulia watu wake. Ukiangalia kitabu ni kile cha Yohana 14:29, ambapo nisomea andiko hilo. Yohana 14:29. Angalia pia katika unabii wa Biblia vile Mungu anakusudia kutufundisha. Andiko linasema
Na sasa nimewaambia kabla halijatokea,
kwa hiyo Yesu anatuambia jambo kabla halijatokea,
kusudi litakapotokea mpate kuamini.
Tulia. Kwa hiyo ina maana ya kwamba katika unabii wa Biblia Mungu anatangulia kutuambia jambo kabla halijafanyika.
Tokea.
Umeona hiyo? Na ndio maana Yesu maana anatuambia kitu kabla hakijafanyika. Kuna njia ambayo anatufundisha jambo hilo kabla halijafanyika.
Ili kusudi linapofanyika tupate kuwa na imani ya kutosha. Sasa nipe pale katika kitabu ni kile cha Isaia. Ukiangalia Isaia 42 na mstari wake ni wa 9. Isaia 42 Isaia na mstari wa 9. Kwa hivyo Mungu ama Yesu ako tayari kutueleza kile ambacho kinakuja kufanyika kabla akijafanya nini? Akijafanyika. Maana yeye ni Alfa na Haleluya. Ati Yesu ni Alfa na mwanzo na sio ndivyo maandiko yanasema.
Omega, mwisho. Na
Kwa hiyo Yesu anajua mwisho tangu mwanzo. Na hivyo ndivyo principle ya Biblia ama msingi wa Biblia ulivyo. Soma andiko hiyo.
tazama,
Tunasoma Isaia 42 mstari wa 9 inasema, na
tazama, mambo ya kwanza yamekuwa,
maandiko yanasema mambo ya kwanza yamekuwa na
nami nayahubiri mambo mapya
sasa unaona Yesu anatuonyesha kwanza historia, anatuambia mambo ya kwanza yamefanya nini? Yamekuwa, na anasema anatuambia mambo mapya.
mapya kabla hayajatokea, na wapasheni habari zake.
Umeona hiyo point? Tunasoma Isaia 42 mstari wa 9. Nikienda mbio sana mniambie. Isaia 42 verse 9. Asante mzee, barikiwa. Kwa hiyo maandiko ametuambia kwamba yeye anatuambia mambo yaliyopita na anatuhubiria pia mambo mapya ambayo yanaendelea presently. Alafu yale ambayo yatakayokuja kabla hayajafanyika anatupasha habari zake. Kwa hiyo hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo, anatuonyesha historia, anatuonyesha nini kinafanyika saa hii na kile kinakuja kufanyika. Kwa hiyo katika unabii wa Biblia tutaangalia mambo yaliyofanyika, mambo yanayofanyika saa hii na mambo yanayokuja kufanyika. Umeona hivyo? 46:9 kitabu cha Isaia. Isaia 46 mstari wa 9. Kwa hivyo Mungu anatuonyesha historia, na ili tuelewe unabii wa Biblia tunahitaji kuelewa historia ile ambayo imefanyika, kile kinafanyika saa hii na kile kinakuja kufanyika. Soma andiko hiyo.
Kumbukeni mambo ya zamani za kale,
Maandiko anasema tukumbuke historia, mambo ya zamani za kale.
maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine.
Endelea.
Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo
Endelea. Kwa hiyo Mungu anatangaza mwisho tangu na
mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
niki. Asante. Kwa hiyo hiyo ni tabia ya Mungu ya kutuonyesha kitu kabla hakijafanyika, lakini ili atuonyeshe nini kinafanyika saa hii, nini kinakuja kufanyika, pia anataka tuelewe historia. Kwa nini tuelewe historia katika unabii wa Biblia? Kwa nini tuelewe historia jambo ambalo limefanyika, ili tupate kuelewa kile kinafanyika saa hii na kile kinakuja kufanyika? Nipe Mhubiri. Nipe Mhubiri 1 na mstari wa 9. Mhubiri 1 na mstari wake ni wa 9. Mzee, angalia Biblia yako. Mzee, angalia Biblia yako. Haya, soma andiko hiyo.
Mhubiri 1 kwa kalamu ya Sulemani.
Na mstari wa 9.
Biblia Takatifu inasema, yaliyokuwako yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako,
Haya. Sasa umesikia mami? Maandiko yanasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako. Sio unaona hii ni tabia ya Mungu ya kwamba yaliyofanyika yanaweza kujirudia, yanaweza kuja kufanyika. Tuko pamoja? Endelea kusoma.
na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka,
Unaona? Kwa hiyo maandiko yanasema yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka. Na hiyo principle utaiona kwa Biblia. Tunapokuwa tunajifunza unabii wa Biblia, utaelewa ya kwamba kuna mambo yaliyofanyika na ambayo yanakuja kufanyika na mengine yamefanyika. Historia inaweza kujirudia. Tuko pamoja? Katika unabii wa Biblia historia inaweza jirudia. Malizia andiko.
wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Katika unabii wa Biblia hakuna jambo jipya chini ya jua, Yesu anasema. Kwa hivyo ili tuelewe nini kinafanyika sasa hivi, nini kinakuja kufanyika, unafaa pia kuelewa historia. Historia. Unafaa kuelewa historia. 3:15 hapo hapo. Mhubiri Ecclesiastes chapter 3 verse 15. 3:15 kitabu cha Mhubiri.
Sulemani anazidi na kusema, yale yaliyoko yamekuwako,
Na anasema yale yaliyoko saa hii, maandiko anasema Yamekuwako. Soma andiko.
Na hayo yatakayokuwako yamekwisha kuwako.
Na yale yatakayokuwako yamekwisha fanya nini?
Kuwako.
Kuwako. Endelea.
Naye Mungu huyatafuta tena mambo yale yaliyopita.
Unaona? Kwa hiyo Mungu akituletea historia kipindi cha duniani, pia anataka tuelewe kile kilifanyika ili tuelewe nini kinafanyika. Tuko pamoja eh? Na ndio maana naomba nikupeleke katika hata kitabu cha Roho Nabii kithibitishe yale ambayo tumesoma kwa kweli ni hivyo. Lakini kabla tujasoma Roho Nabii, naomba unisomee katika kitabu ni cha Wakorintho. Nataka nikuonyeshe hata katika Agano Jipya, hiyo ndio principle ya kwamba kuna mambo ambayo yamefanyika yanaweza kujirudia, na ilikuwa ni mfano ya mambo yatakayofanyika. Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 10 na mstari wake nipe wa 11. Wakorintho wa kwanza 10 na mstari wa 11 inasema,
Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano,
kuna mambo yaliyofanyika na yakafanyika kwao kwa jinsi ya mifano, na yakaandikwa katika maandiko ndiyo
yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
Unaona hiyo? Kwa hiyo naomba ukiwa umeshika hiyo fungu ile imesema na yale mafungu mengine ambayo tayari tumeyasoma, naomba usikie hii quotation kutoka katika kitabu kinaitwa Selected Messages Book 3. Unaweza kuandika 3SM, 3SM, Selected Messages Book 3 page 338 paragraph 1. Selected Messages Book 3 page 338 paragraph 1. 3SM 338 paragraph 1. Tuko hapo eh? Wale ambao katika simu zao unaweza fungua tusome pamoja. Wale ambao wanazo kwa simu unaweza fungua tusome pamoja. Na kama hujui kufungua kwa simu yako kwa haraka, basi utaniona, itakuonyesha jinsi ya kufungua kwa haraka. Unatype tu mara moja, unafinya inakuja. Badala ya kwanza kutafuta chapter nini, vitu kama hizo. So utaniona, nitakuonyesha. Na wale ambao wako na simu za smartphone na unahitaji kuweka Ellen White Estate ndani ya simu yako ili usaidie kusoma leo nabii. Tunasoma Selected Messages Book 3 page 338 paragraph 1 inasema, never are we absent from the mind of the Lord. The Lord is our joy and our what? Our salvation. Alafu endelea kusema, each of the ancient prophets spoke less of their time that their prophecy is in force for us now. Umeona hivyo? Ya kwamba ninaweka Kiswahili sasa. Inasema si kwamba tumeondoka katika mawazo ya Mungu. Mungu ama Bwana ndiyo furaha yetu na wokovu wetu. Ati Bwana ni furaha yetu na wokovu wetu. Alafu anasema kila nabii wa kale alizungumza machache kuhusiana wakati wao, ili kwamba unabii wao uweze kutimia kipindi chetu. Na hiyo principle tutakapokuwa tunasoma unabii wa Biblia utaiona. Tuko pamoja? Ndio maana kuwekea msingi hili wakati kesho tutakapoanza unabii wa Biblia rasmi, hata jioni ya leo pia tutakuwa na fundisho, utaelewa vile maandiko yanavyokuonyesha mambo yaliyofanyika na yanakuja kufanyika na mengine yanafanyika. Tuko pamoja? Kwa hiyo historia dunia inaweza kujirudia, na pia manabii wa kitambo yale ambayo waliandika yalikuwa ni machache kuhusiana na wakati wao, ili kwamba unabii huo ni wetu. Na ndio maana tumeambiwa katika Biblia ya kwamba katika unabii wa Biblia kama kuna vitabu tunafaa kuelewa sana ni kitabu cha Danieli na kitabu gani?
Ufunuo.
Cha Ufunuo, si ndio? Si tumeambiwa hivyo katika Biblia. Yesu akasema kitabu cha Mathayo 24 na mstari wake wa 14 na 15, akasema na habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, ipate kuwa ni ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hivyo kabla mwisho wa dunia ikuje, maana dunia iko na mwisho wake, lazima habari njema ya ufalme ihubiriwe dunia mzima.
Ipate kuwa ni ushuhuda kwa mataifa yote. Si lazima watu waamini, lakini ipate kuwa ni ushuhuda kwao, ndipo mwisho ukuje. Maandiko yanasema hivi. Alafu ukimalizia mstari wa 15 inasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lilonena nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ati Yesu anasema tusome kitabu gani?
Cha nabii Danieli.
Cha nabii Danieli. Kwa hiyo Yesu alijua ya kwamba kipindi cha duniani tutahitajika kuelewa kitabu gani? Cha nabii Danieli. Si unaona hivyo? Kwa hiyo hapa pia tutajaribu kuelewa kitabu cha Danieli. Namba 2, ukiangalia kitabu cha Danieli, Danieli aliambiwa funga maneno haya ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Hiyo ni Danieli 12 mstari wake ni wa 9, teremka. Alafu akaambiwa wengi watajitakaza na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watazidi kutenda mabaya, wala hakuna mtu wale yote atakayeelewa. Lakini walio na hekima ndio watakaoelewa. Kwa hiyo umeona hapo kumewekwa makundi mangapi? Mawili. Kikundi kimoja kitaelewa kitabu cha Danieli, kikundi kingine hakitaelewa. Kikundi ambacho hakitaelewa unabii kitabu cha Danieli ni cha watu waovu wanaotenda mabaya. Tuko pamoja? Lakini wale watasafika na kufanyika weupe, na pia kwa lugha nyingine wameitwa wenye hekima, ndio watakaelewa kitabu cha Danieli. Si umeona hivyo? Sasa kama wale watasafika na kuwa weupe, wawe safi, nani anawasafisha? Tutakuja kuona nani anawasafisha. Na wameitwa kwa lugha nyingine wenye hekima. Unafikiria nao wale waovu na wanaendelea kutenda mabaya, nao wanaitwa aje kwa lugha moja? Haya, wacha nikukumbushe. Ukiangalia kitabu cha Mathayo 25, Yesu alipeana mfano wa wanawali ngapi? 10, 5, watano. Si wajinga. Mjinga ni mtu ambaye hajui. Wapumbavu, foolish. Tuko pamoja? So kuna the wise and the foolish. Development of two groups or two classes of people in understanding the book of Daniel. Tuko pamoja? Sasa kwa hiyo ni mapenzi ya Yesu tuelewe kitabu cha Danieli. Na kwa sababu kitabu cha Danieli kilikuwa kimefungwa, ndio maana Yesu akapeana kitabu cha nini? Cha Ufunuo kusaidia kuelewa kitabu cha Danieli.
Danieli.
Na kwa sababu ya hiyo, naomba nisome quotation moja hapa. Ukisoma kwanza kitabu kinaitwa Evangelism, page 196 paragraph 2, inasema prophecy is the foundation of the faith of the Seventh Day Adventist. Yaani unabii ni msingi. Oh, nimeenda mbio sana. Nimesema Evangelism page 196 paragraph 2. Imesema prophecy is the foundation of the Seventh Day Adventist. Yaani unabii ndio msingi wa kanisa la Waadventista wa nini? Wa Sabato. Tuko pamoja? Unabii ni msingi wao. Sasa tukiwa tumeelewa hayo, na anaendelea kusema katika hiyo, anasema the ministers should present more sure word of prophecy as the foundation of the faith of the Seventh Day Adventists. The books of Daniel and Revelation should be carefully studied, and in connection to them, they point people to who? To the Lamb of God that taketh away the sins of the world. Hiyo kitabu inasema hivi ya kwamba kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo vinafaa kusoma kwa umakini, na ujumbe ambao unapatikana pale watu waelekezwe kwa mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi za nini? Za ulimwengu. Kwa hiyo ina maana ya kwamba ujumbe wa unabii wa Biblia unafaa kuelekeza kwa watu kwa nani?
Kwa Yesu aliye mkombozi. Tuko pamoja? Haya. Sasa kuna kitu nataka kusoma hapa katika kitabu ambacho kinaitwa AA, Acts of Apostles, page 585 paragraph 1. Naomba nisome hicho kitabu kwa ufupi, kinaandikwa AA ama Acts of Apostles, page 585 paragraph 1. 585 paragraph 1. 585 ubeti wa kwanza. Ninasema, in the Revelation all the books of the Bible meet and end. Alafu umesikia hiyo point ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo vitabu vyote vya Biblia vinakuja kukutana na kumalizikia. Umeona hivyo? Kwa hiyo tutakapokuwa tunasoma unabii wa Biblia utaelewa katika kitabu cha Ufunuo hakuna jambo jipya ambalo halikutajwa na manabii wengine. Tutakuja kuelewa hivyo. Tuko pamoja? Imetuambia ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo vitabu vyote vya Biblia vinamalizikia na kukutana, zinakutana na kumalizikia. Tuko pamoja? Haya, inaendelea kusema here is the complement of the book of Daniel. Katika kitabu cha Ufunuo ndipo tunapata complement ya kitabu gani? Cha Danieli. Kwa hivyo kitabu cha Danieli kinaeleweka pia kutoka katika kitabu cha Ufunuo. Kwa nini? One is a prophecy, the other is a revelation. Kitabu cha Danieli ni unabii, kingine ni ufunuo. Kwa hiyo ufunuo anafunua nani? Danieli. Na si Danieli peke yake, maana hata vitabu vingine vya Biblia vinakutana hapo. Tuko pamoja? Inaendelea kutuambia the book that was sealed is not the revelation, but that portion of the prophecy of Daniel relating to the last days. The angel commanded, but thou, O Daniel, shut up the words and seal the book even to the time of the end. Kwa hiyo kitabu kilichokuwa kimefungwa si kitabu cha Ufunuo, ni sehemu ya kitabu cha Danieli ambayo ilikuwa inahusiana na mambo ya kipindi cha mwisho duniani, na inafunuliwa katika kitabu cha Ufunuo. Tuko pamoja? Na ndio maana kitabu cha Ufunuo 22 na mstari wake natumaini wa 10 inasema usifunge maneno ya unabii kwa kitabu hiki, maana wakati umefanya nini? Umekaribia. So the book of Daniel and Revelation is not sealed anymore. Why? Kwa sababu kitabu cha Ufunuo kinafunua kitabu cha Danieli. Tuko pamoja? Kwa hivyo ili tuelewe Danieli, tunahitaji kusoma Danieli pamoja na Ufunuo ili atusaidie kufunua kile ambacho kimefichika katika kitabu cha Danieli. Haleluya.
Amen.
Msingi mwingine ambao tutaupata na kuelewa katika unabii wa Biblia ni huu, ni kwamba katika unabii wa Biblia Mungu anatumia mambo ya asili kutufundisha mambo ya kiroho. Hiyo msingi nataka tuone katika Biblia. Naomba nipe kitabu ni cha Wakorintho, na ninasoma pia quotation ya kusaidia kuelewa ya kwamba Mungu anatumia hali ya asili, the nature, to teach us the spiritual things. Tuko pamoja? Nipe kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:46. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 40 ngapi? Na 6. Mami, tunaangalia jinsi ya kuelewa unabii wa Biblia, na pia tutaangalia makusudi ya unabii wa Biblia ni nini, alafu imalize
Biblia Takatifu inasema, lakini hautangulii ule wa roho,
na iseme maandiko anasema hautangulii ule wa roho,
bali ule wa asili.
Inatangulia kwanza wa asili, malizia baadaye.
Baadaye huja ule wa roho.
Asante. Kwa hivyo Mungu anaanza na the nature to bring the aspect of the spiritual. Umeshika hiyo point ya kwamba Mungu anatanguliza ule wa asili ili kuleta ule wa kiroho. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:46. 15:46. Sawa, barikiwa mzee. Haya, tunasoma kitabu kinaitwa God's Amazing Grace.
Umesikia kitabu kama hicho? God's Amazing Grace. In short inaandikwa H. Tunasoma page 286 paragraph 5. 286 paragraph 5. Andika, unaweza enda kuconfirm. Na kama una kwa simu yako, kama una simu ambayo inaweza iko na uwezo huo, unaweza omba mwenzako, mwambie nataka kusoma ile quotation nilisoma na mwalimu, nijiangalie nione kama hivyo ndivyo ilisema. Tuwe kama watu wa nini? Wa Beroya. Walikuwa waungwana, wakachunguza maandiko kila siku, waone kama ndivyo walivyofundishwa. Hiyo ni kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa ngapi?
Unasema haraka sana.
Wa 10. Oh, Matendo ya Mitume. Nimesema Matendo ya Mitume 17 mstari wa 10. Sasa hapa mpaka 11. Hapa tunasoma kitabu kinaitwa God's Amazing Grace. Kama unataka kuandika in short form, H H. God's Amazing Grace. Page 286, paragraph 5. 286 paragraph 5. Tuko pamoja? Haya, naomba nisome. Inasema God desires us to learn from the nature the lesson of obedience. Yaani Mungu anataka tusome kutoka katika asili jinsi ya kutii. The book of nature and the written word shed light upon each other. The kitabu cha asili na kitabu ambacho kimeandikwa zinapeana nuru kwa kila moja. Tuko pamoja eh? Both make us better acquainted with God by teaching us of his character and of the laws through which he works.